Stars in Campus. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha episode ya 4 ya Stars in Campus. Naitwa Ledness Delano. Kama ilivyo kawaida yetu katika kipindi chetu tunakuwa na mgeni kutoka chuo fulani ambaye anakuja kutueleza nini anafanya mbali na masomo.
Stars in Campus.
Leo tuko na mgeni kama mnavyomuona, kijana mtanashati kabisa, atatueleza yeye ni nani na nini anafanya mbali na masomo. Karibu sana kijana.
Nashukuru sana.
Labda watazamaji wangependa kujua leo mgeni wetu ni nani, anatokea wapi, anafanya nini, mambo kama hayo.
Kwa jina naitwa Muhammed Swaleh Haruna, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mount Meru kilichopo Ngaramtoni jijini Arusha. Nachukua shahada ya elimu katika nyanja za uchumi na uhasibu. Chuoni hapa mimi pia ni mfanyabiashara mdogo mdogo kama vile duka, pikipiki na pia ni mwanamichezo. Kwa hiyo jina langu la uwanjani wanapenda kuniita Momo. Kwa hiyo hilo pia ni nickname langu ambalo linanifanya nijulikane hapa chuoni.
Momo.
Momo.
Momo, wapenzi watazamaji wangependa kukufahamu kwamba unawezaje kufanya shughuli zako. Umesema unaendesha pikipiki, ni mwanamichezo, una duka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unawezaje kugawa muda wako kushughulikia biashara zako na masomo?
Ni kweli kwa mimi naweza kugawa muda wangu vizuri kwa masomo na katika biashara zangu. Kwanza, mtu akifika chuo kikuu sio kwamba anakuwa exhausted au muda wake mwingi unakuwa unatumika kama ambavyo tunavyokuwa huku sekondari au primary.
Ndio waeleze sasa watazamaji unagawaje muda wako.
Kwa sababu tukiwa huku primary na sekondari unakuta mtu kuanzia asubuhi saa 1 kamili anaingia darasani mpaka jioni saa 10 anatoka nyumbani bidi akafanye homework. Lakini ukiwa chuo kikuu unaweza kwa siku ukawa una kipindi kimoja kabisa siku nzima.
Choka.
Sasa kutokana na kukaa bure inaninuia mimi vigumu, kwa sababu kwa mimi upande wangu mama ni mjasiriamali. Kwa hiyo toka nikiwa mdogo amenifundisha kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo na mimi naona kuliko ni kupoteza muda, bora nijiwekeze katika sehemu mbalimbali.
Hongera sana Mode.
Nashukuru sana.
Ulitoa wapi mawazo hayo ya kuja na hizo biashara? Nini kilikushawishi wewe ukaamua sasa ngoja nianze biashara?
Nashukuru sana. Changamoto ambayo niliipata mpaka ikaamua mimi kuanza biashara wakati niko hapa chuoni. Awali hapo nilishasema mamangu ni mjasiria mdogo mdogo.
Kweli.
Changamoto ambayo naipata ni kwa mama.
Okay, kwa mama yako alikushawishi, alikuambukiza.
Na aliniambukiza kivipi? Mama mimi huwa ni mjasiriamali pia. Kwa hiyo mimi changamoto kubwa naipata kwa mama. Mama huwa kweli ananihamasisha sana kutokana na sisi kwetu tuko wanne kwake na kwa babangu tuko watano. Namaanisha baba alioaga mke wa kwanza, kaachana naye, sasa yupo na mama. Sasa kwa sisi watoto wanne, mimi ndo kaka katika familia yetu. Sasa wadogo zangu wote wananiangalia mimi.
Oh. Sasa.
Sasa na kutokana siku moja mama alikuwa wazi kwangu, akaniita tukakaa naye chini tukaongea, na ndio hapo nilipopata akili. Na maongezi bayana ambayo tuliongea nayo kwa kiufupi na kwa ujumla, ambapo baadhi ya maneno ambayo niliyashika ni kwamba mwanangu, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, unapoelekea ni chuo kikuu, na kutokana wewe umechagua usome elimu, inabidi uchukue jukumu la kujiangalia, kuwa makini ukiwa chuoni.
Kweli. Kweli.
Na katika nyanja ya elimu huwa unapata mkopo. Kwa hiyo usifikiri ukienda kusomea elimu utaweza ukapata mkopo, na ukipata mkopo pale utaweza kujiendeleza katika mahitaji yako madogo madogo ukiwa pale chuoni. Na mimi kuniachia kuwafikisha na hao wadogo zako nao wafike chuo kama ulivyofika. Ile dhima niliitambua pale nilipofika mwaka wa kwanza chuoni, ambapo nikipiga simu nyumbani kuomba hela naona mimi sina hela, sina hela. Sasa ndo changamoto hiyo.
Unatumia hela vibaya.
Na ni kweli alikuwa anajaji hivyo, lakini baada ya muda nikaja nikatambua kwamba ninawezaje kuzalisha pesa, ninawezaje kupata pesa bila kumtegemea mzazi. Kwa hiyo hapo ndipo nikapata ufafanuzi, nikaamua kuanza biashara ndogo ndogo.
Big up sana kwako mama.
Tukipata wamama kama hao 100, nadhani vijana wetu wataweza kujiajiri na kubuni shughuli mbalimbali.
Stars in Campus.
Momo, ulipata wapi mtaji wa kuanza kufanya hizo biashara zako?
Naam. Kiukweli mtaji mimi mahali nilipopata ni katika hii hela ambayo tunapewa na serikali, ambao wanafunzi wengi huwa wanaita bumu.
Boom.
Ndio.
Wengine wanakula, wengine wanakwenda kulewa, wengine wananunua nguo, hata kina dada.
Wengine wanakula kabisa. Ni kweli. Mimi ndo hapo nilipopata mtaji, maana hapo awali kama nilivyosema kwamba changamoto huwa naipata kwa mzazi. Anaamini kwamba mtu akija chuo kikuu wakipata ile hela wananunua masimu makubwa, luxury, wananunua yani vitu ambavyo ni unnecessary katika maisha yao.
Yeah.
Ndiyo sasa katika ile changamoto ambayo mimi nilikuwa naipata kunyimwa hela, ikabidi sasa mimi niache sasa hizo zima kufikiria kununua vitu vya luxury, nianze kufikiria katika uwekezaji wa pesa yangu ambayo ninaopewa na serikali.
Mwanzo maisha yalikuwaje? Wanafunzi wenzio walikuchukuliaje? Wanafunzi wenzio, marafiki, ukupata ugumu wowote?
Ugumu upo, marafiki wenyewe wanafikiria, huyu naye anajihangaisha, huyu naye anajishughulisha na hivi vishughuli ambavyo havina manufaa kwake, lakini
Na vinamshusha status.
vinamshusha status. Lakini kiukweli ninachoamini kwamba kama una believe kwamba katika biashara hichi kuna kitu ninachokipata, basi fanya. Umeona? Sababu wewe ndo unajua ukweli kwamba mimi napata nini katika shughuli fulani nikiifanya. Ndio. Mimi katika shughuli yangu ya pikipiki huwa naamini kwamba kwa siku nikipata shilingi 5,000 au 3,000 inanitosha kabisa, kwa sababu kwa mwezi nikipiga nikaribia takriban 90,000. 90,000 inanitosha kabisa mimi kabisa, mpaka nisubirie hela ya mwezi mwingine unaofika ya serikali, inakuwa inaniwezesha kuishi hapa katikati.
Nyingi sana. Kwa hiyo wazazi wanakusupport au kuna marafiki wanaokuzunguka wote ambao wanakusupport kwa shughuli unayofanya?
Kiukweli marafiki kunisupport ni kwenye mawazo. Marafiki wangu wengi huwa tunasapotiana kwenye mawazo, sababu ukishakuwa mfanyabiashara huwezi ukajikuta unakaa na kundi ambalo halifikirii, labda ni unaweza ukaenda kukaa na wauni au ukakaa na watu ambao hawajishughulishi. Absolutely, rafiki zako wa karibu watakuwa ni wafanyabiashara au wenye idea. Utakuwa unaenda unasikiliza hapa, okay, kwa hiyo unakuwa umeshapata uchanganuzi fulani juu ya wenzako. Na pia saa nyingine katika msaada ndio wazazi huwa wananisaidia, lakini hamna, na mimi naamini kwamba pesa unaoipata kwa jasho lako unaitumia vizuri sana kuliko ni pesa ya kupewa. Pesa ya kupewa sio nzuri. Kwa hiyo mimi nawashauri wengine, pesa ya kupewa kabisa ni wasiwazi, kwa sababu ukipewa 50,000 utaenda utanunua viatu, utanunua t-shirt, umeona, lakini hela unaoitafuta wewe kwa jasho lako kiukweli utaitumia vizuri. Umeona, kabla hujatumia 5,000 leo utakuwa na uhakika hivi kesho nitapata hela kweli? Kwa hiyo unakuwa unachanganua vizuri kuliko ni kutumia tu hela rafu rafu. Unajua nikimpigia mama atanitumia 20,000 na pale sasa na yeye siku naye amekwama, ndio hivyo unalala, unakuwa huna cha kufanya kabisa.
Kweli. Hongera sana Mudi.
Nashukuru sana.
Mudi, wateja wako ni kina nani? Ni wanafunzi, watu wa kawaida, ni kina nani?
Wateja wangu mfano kwa upande wa dukani ni wanafunzi, kwa upande wa bodaboda ni wanafunzi, walimu ambao tunao hapa hapa chuoni, walinzi, umeona, wapita njia saa nyingine ambao labda abiria alikuwa na shida fulani unamsaidia pale. Na mimi lakini hususan wateja wangu wakubwa sana ni wanafunzi, na mimi huwa na wateja wa simu, ukinipigia unaenda. Kwa hiyo wakati mwingi huwa nafanya mambo yangu sana sana kwenye masomo.
Labda utuambie siri ya mafanikio yako mpaka sasa, unanufaika vipi na biashara zako?
Kiukweli kwa kipindi hichi cha sasa hivi huwa nanufaika sana katika biashara yangu. Kwanza huwa inaniwezesha katika mavazi. Unaona mimi mwenyewe sasa hapa huwa navaa vizuri, ndio kabisa, na pia hususani kwenye,
Kabisa, unapendeza. Mi nilijua wanaoendesha toyo kwa vile tumezoea kuwaona wanakuwa lafu nini, lakini naona unapendeza.
ndio ni kweli, nashukuru sana, ni kweli wale wanakuwa rafu kutokana na wao kupenda.
Oh, ni maamuzi, ni kweli.
Unajua kila kitu ni wewe uamuzi na malengo. Watu huwa hatupendi kufanya kazi kwa malengo.
Na ndio maana hizo kazi baadaye zinakuwa katika classes. Unakuta waendesha bodaboda ni watu fulani, kumbe mtu yoyote anaweza kufanya na bado akawa smart.
Ni kweli kabisa, unaweza ukafanya kazi yoyote na ukawa Uko smart vizuri na watu huwa wanakuwekea ile status yako ambayo ulisema mwanzoni kwamba watu wanakufikiriaje ukifanya shughuli fulani.
Yeah.
Ni jinsi wewe mwenyewe utakavyojiweka mbele za watu.
Tuendelee na mafanikio yako.
Nashukuru. Katika mafanikio yangu ambayo nayapata katika biashara zangu, pili pia mimi naweza nikajitegemea katika mahitaji yangu ya chakula, kujilipia karo yangu ya malazi na pia kujilipia hata saa ingine karo yangu ya shule.
Wow. Wow.
Kwa sababu sasa mimi mama kanitoa na baba pia wamenitoa katika familia, yani mimi kuwategemea juu ya swala la ada, mimi ni kwamba nasahau. Kwa hiyo mimi nichanganue mwenyewe nipate ada yangu.
Safi sana. Katika kila faida kuna hasara, na hizo hasara zinasababishwa na changamoto mbalimbali tofauti tofauti ambazo unakuwa unakutana nazo.
Ndio.
Kwako ikoje hii?
Changamoto kweli tunapata katika mimi biashara yangu, mfano upande wa dukani pata changamoto, mfano TRA kama hujalipa kodi, umeona pale huwa wanakuja wanafunga ile biashara yako. Na hapo awali sikusema biashara yangu ni ya vitu vidogo vidogo hivi, mfano pa nyumbani chumvi, sukari, nini. Imelenga sana hususani wanachuo.
Sure.
Na upande wa pikipiki pia tunapata changamoto, mfano maaskari, usipokuwa na kofia mbili, usipokuwa na leseni nalo na kabisa, usipokuwa labda huna cheti cha driving, Ukiwa kama hujalipia pikipiki yako insurance, kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto.
Traffic. Vigezo na masharti. Yeah.
Pia ukibeba mshikaki pia ni fine unapigwa hizo. Kwa hiyo inabidi kabisa.
Lakini wewe si unafuata sheria, wewe kama msomi unatakiwa uwe mfano kwa wale wengine.
Na ni kweli nashauri watu waache kukimbiza sana pikipiki. Pikipiki yenyewe inawahi, sasa unawahi wapi?
Yo. Mudi wa watazamaji wangependa kujua unagawaje muda wako, ratiba yako kwa siku ikoje? Maana duka, pikipiki, bado tena unaniambia wewe ni mwanamichezo, darasani lazima kuna watu, inakuwaje hiyo?
Ndio. Ndio.
Unapangaje muda wako?
Kiukweli muda wangu naupanga vizuri. Na mimi kiukweli utanikuta
Dukani una mtu au unauza mwenyewe?
dukani na mtu.
Pikipiki unaendesha mwenyewe?
Pikipiki naendesha mwenyewe. Hii pikipiki ukimpa mtu usitegemee hela, maana vijana wengi sasa hivi tumekuwa wahuni kwa matumizi mbalimbali.
Kweli.
Hasa saa nyingine hata kupeleka hela kwa bosi unaona kila siku nampelekea yeye pesa. Kwa mimi dukani nimeweka mtu, lakini kwa sasa hivi imebidi nihamishie mjini, kwa sababu pale kutakuwa kuna usimamizi mzuri, kwa sababu dukani inahitaji usimamizi wa hali ya juu.
Kweli.
Kiukweli hiyo ni changamoto ambayo niliiona mapema kwamba hii inanisumbua sana, hata saa nyingine nakuwa muda mwingi nautumia katika dukani. Sasa naona kwamba hata masomo nakuwa nasahau. Kwa hiyo nikaona dukani acha sasa hivi nimpelekee mjini mdogo wangu awe anakaa pale.
Hongera sana Mudi.
Nashukuru sana. Na kwa upande wa pikipiki,
Wewe ni kijana wa kuigwa kabisa.
nashukuru. Kwa upande wa pikipiki hii naiweza kuimudu mwenyewe, kwa sababu pikipiki ni watu huwa wananitafuta. Mudi uko wapi? Momo uko wapi?
Nipeleke sokoni.
Naambia niko sehemu fulani, nipeleke sokoni. Ah, sawa, nakufuata. Kwa hiyo inanisaidia sana. Kwa hiyo asubuhi huwa nikiamka naangalia labda leo siku ya Jumatatu huwa na ratiba gani. Kama nina kipindi huwa naenda kwenye kipindi, baada ya muda fulani masaa matatu manne nimetoka natulia. Kwa hiyo huwa watu huwa wananitafuta kwa simu.
Safi sana Mudi.
Ndio, nashukuru sana.
Mudi, sema neno kwa wale vijana ambao wanakuwa wana mitazamo kwamba haiwezekani kusoma ukiwa na shughuli nyingine, na matokeo yake umekuta tu ni darasani kulala, darasani movie, darasani, yani hawabuni njia tofauti tofauti za kujiingizia kipato na waweze kukidhi mahitaji yao madogo madogo. Unawaambiaje?
Kiukweli kwa wale vijana wenzangu katika umri huu wa kwangu kwamba hawapendi kujishughulisha, wale huwa wanasubiria labda wazazi wao ndio watumie mahitaji, kiukweli huwa wanakosea sana. Wawe wanafikiria mbali. Kwa mimi ushauri wangu kwa wale tuwe tunajishughulisha. Hapa chuoni wenyewe unaweza ukafungua labda kashushaini chako, ukakaa pale getini watu wakipita, unapiga rangi, unapata 200, 500, inakusaidia katika kuishi, umeona? Kwa hiyo tufikirie unaweza ukabuni kitu gani ambacho kinaweza kikakuingizia na wewe kipato mwisho wa siku, ukawa mbali, ikawa na wewe sasa hivi sasa hata ukikaa mbali unaweza ukaishi maisha yako bila kutegemea wazazi.
Yeah.
Ndio hicho. Na ukishaishi maisha ambayo bila kutegemea wazazi, wenyewe wanaona kabisa kweli kijana wetu amekua au kweli mtoto wetu sasa hivi amekua. Pia kwa wale wanafunzi wenzangu wanaopata boom, wanaweza kufanya uwekezaji, na uwekezaji wenyewe unaweza ukawa Hata kama unaogopa kumkopesha mwanafunzi mwenzako kwa sababu saa ingine anaweza akakutapeli, basi kuna wawekezaji mbalimbali, mfano CRDB, unaweza ukanunua shares Empower, unaweza ukawekeza huko ndani.
Hata Empower
Kwa hiyo pesa yako itajizalisha. Umeona, kwa ni wewe kukaa na pesa inapungua kwa sababu hela ya leo ukishaichange.
bora hata wangekuwa na kanawe wanaenda wanakula bata ya kila fashion, yani kuna mtu kila fashion ikitoka tayari yumo tu.
Na ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Mimi naamini kwamba mtu ukitaka kuwa on fashion, wewe una uhakika basi. Either umekuwa employed kwamba una uhakika wa kupokea mshahara fulani hapo mbeleni.
Au kuna sehemu umewekeza ile ile inazaa.
Au kuna sehemu umewekeza kabisa. Ndio hivyo.
Mudi, tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Naam.
Labda utoe ushauri wako wa mwisho kwa serikali, wazazi, walimu, jinsi gani tuwafanyeje hawa vijana ambao wanafanya matumizi mabaya ya pesa na wale ambao wanatamani kufika university lakini hawajui kama inawezekana kusoma na kufanya shughuli nyingine.
Ushauri wangu kwa wazazi ni kwamba wawe wanasupport wanawe, wawe wanasupport watoto wao katika, unaangalia kwamba mtoto wako ana fani gani. Umeona, ukishagundua uwe bega kwa bega naye, uwe unamsaidia, uwe unamsupport, umeona. Kwa mimi kwa mfano katika ufunguzi wa duka nilimshirikisha mama. Bega kwa bega mama alinisaidia kodi ya miezi ya pale mwanzoni, pale kama miezi 3. Kwa hiyo na mimi nikaendelea uendeshaji wa biashara yangu vizuri kabisa. Pili, kwa upande wa serikali na chuo pia ingependa kuangalia wale wanafunzi wenye vipaji fulani, iwaruhusu kuonyesha zile talenti zao, iwaruhusu labda muda fulani au iwe na siku maalum kwamba wanafunzi wote waweze kukutana kuonyeshana vitu ambavyo wanaweza wakafanya. Kama mtu ana kipaji chake cha kunyoa, mfano kupiga shushaini, mfano pikipiki, inakuwa inamsupport yule mtu kwamba kwa vile huyu ni mwanafunzi au kwa vile huyu ni mwanachuo au ni mtu ambaye anajishughulisha na biashara yake, isimkataze, imruhusu, kwa sababu he is not involved in activities such as drugs nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho mi nadhani kila mtu akiona mtu anajishughulisha, sidhani kama kuna mtu huwa anachukia. Kwa hiyo ushughulishaji wa mtu, kama mtu akiona kwamba mtu anavuta bangi, yani kila mtu huwa anakerwa na hii taswira. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa chuo na serikali.
Asante sana Mudi kwa kuja katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Mimi binafsi nimejifunza mengi kutoka kwako.
Nashukuru sana.
Nakutakia kila la heri katika masomo yako.
Nashukuru.
Stars in Campus.
Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nadhani nimejifunza mengi kutoka kwa Mudi aka Momo. Mimi sina la ziada. Usisahau kuangalia Ijumaa ijayo kipindi chetu. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube na kulike page yetu ya Facebook. Ni mimi mtangazaji wako Lightness Gelana. Asanteni.